Unakuta rafiki yako ametenda dhambi, unaanza kumbembeleza mwenye haki, mwenye haki huanguka mara saba atainuka. Badala umuonye, mwambie umekosa, katubu, nenda mbele za Bwana katubu na usirudie tena. Huo ndio upendo. Huo ndio upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina habari ya kupendana, sijui kupeana hela, sijui nini, no. Upendo wa agape ambao unaweza ukasababisha mtu akasaidika akaurithi ufalme wa Mungu. Huo ndio upendo. Kuna haja gani unasema unampenda rafiki yako alafu unamuona anaenda kuangamia kabisa, anaenda kurithi jehanamu? Upendo gani huo? Hakuna upendo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendane ninyi kwa ninyi, msaidiane, msaidie rafiki yako unayemwona anapotea, mwelekeze njia ya kufuata katika msingi wa Kristo, katika namna alivyotengenezwa katika garage. Kama mlikuwa wote kwenye garage ya Yesu, unaanza kumwambia rafiki yangu, mbona hatukutengenezwa hivi? Inakuwaje leo hii unaanza kujibadilisha tena? Mbona aliyetutengeneza alitutengeneza na akatuambia tupite njia hii, njia hii tusipite. Leo hii kwa nini unapita? Huo ndo upendo. Huo ndo upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa, upendo mojawapo ni kwa matendo. Unapomwona mtu ana shida, mnampelekea mahitaji, mnampelekea, sawa, ni sehemu ya upendo. Lakini hata kushauriana, kusaidiana ili kuweza kutembea vizuri na Mungu, huo ndo upendo mkubwa zaidi. Mtu unaweza ukampa mali, ukamsaidia fedha, lakini akiukosa ufalme wa Mungu ni sawa na bure, na fedha uliyomsaidia. Ni mara mia ukamsaidia ili aweze kurithi ufalme wa Mungu, atembee katika msingi wa Mungu. Huo ndio utakuwa upendo mkubwa. Utakuwa unamthamini huyo mtu kwamba unaumia unapoona anataka kuelekea kwenye kupoteza nafsi yake iende jehanamu, isiende kurithi ufalme ambao Mungu ameuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana point hiyo, watu wa Mungu. Kwa hiyo naiweka kwa namna hiyo. Kwa hiyo tuwe makini sana. Lazima tupendane. Tuambiane ukweli pale ambapo tunakosea. Tusaidiane pale ambapo, tukemeane pale ambapo tunakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Mtume Paulo alizungumza. Akasema kemeaneni ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu, onyaneni kwa zaburi na nini. Sasa leo hii ukimwonya mtu au ukimshauri mtu acha hiki, anakuchukia. Anaona wewe ndo adui yako. Yaani unatengeneza uadui bila kujua kwamba umemsaidia. Ndio anatakiwa akupende, akufurahia kwamba huyu mtu ananiambia ukweli, nitembee naye, atanisaidia, angalau nitaokoka na haya, nitaokoka naye. Lakini anakuchukia. Ndio walokole wa leo. Ndio walokole wa leo makanisani. Wachungaji wana shida leo. Wachungaji wengine imefika mahali wanaogopa kukemea dhambi makanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Imefika mahali wachungaji wanaogopa kukemea dhambi kwa sababu wanachukiwa na washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni heri ukachukiwa, lakini wewe umeuonyesha ule upendo halisi wa agape, kuliko unamwonyesha mshirika wako kwamba nakupenda, lakini kiuhalisia haumpendi na umemlea katika njia ambayo itampeleka kuzimu. Upendo huo haupo. Upendo haupo. Ni bora kuchukia aone hakupendi, lakini kiuhalisia ndani ya moyo wako una upendo naye wa agape tena ambao Mungu anautaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Mimi nakwambia hivi, kama hujawahi kuwa kiongozi kanisani, unaweza usielewe. Mimi ni kiongozi kanisani na ninazungumza ni mambo ambayo nayapitia, ni vitu ambavyo naviona. Lot of young they hate me. Vijana wengi wananichukia kwa sababu tu ya kumwambia tu ukweli, kumwambia tu hivi, ndugu yangu hapo mchemka. Na mtu ambaye anaenda tofauti, mimi siwezi kukaa naye kwa kweli, siwezi. Ni lazima nitamwambia tu. Haitapita muda nitamwambia. Anichukia asichukia atajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kwa lengo baya, ni kumsaidia. Sijui kama tunaelewa mtu wa Mungu. Wachungaji wanaelewa, ambao wako sasa wanaelewa. Washirika wanaanza kuchukia wachungaji wao kwa sababu tu ya kuambiwa ukweli, kusaidiwa, kuambiwa hapo umekosea, wanamchukia mchungaji wake. Badala ya kuona mchungaji ndio ananipenda, nikae naye vizuri, mpaka ananiambia nimekosea hapa, jua anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawa na wewe mwanandoa. Unakosea mke wako anakuangalia tu. Unakosea mume wako anakuangalia tu. Ujue hapo upendo ulishapungua.